Bi mkubwa. Bi mkubwa, hebu inuka basi hapo nataka nifagie, nenda kakae pale.
Tanili. Shazi namba usinanili usitaki kukumulika ukanikunkumulia mchanga.
Ah, sasa inuka basi, na wewe inuka, mimi nanyanyua mkeka naenda kutandikia pale ukae.
Mimi naweza nikajisikia nikakaa hata chooni hata dakika 10 na nisiulizwe na mtu. Si kiwanja changu hiki.
Sasa mimi kukwambia tu nenda kakae pale kuna shasi nifagie hapo, huo ni uwanja mchafu, lakini wewe mbona una maneno?
Yaani nakuonea mpaka huruma kabisa. Ulikuja hapa kidogo, umekuja hadi kwenye harusi umenawiri. Saizi umefubaa, yani ueleweki. Kaa kwenye majumba ya watu tu.
Wala sijafuba. Kwanza siku hizi nimezidi utundu, namshukuru mashallah, rangi kama mzungu, nilompata kichana mpampaka. Una lipi la kuongea?
Sawa, haina shida, simpeane. Ukija kufika kwenye stage kama ya kwangu, maana si ndo utajua utakavyowajibu. Yaani ni njia gani mtoto apite? Wewe unaona ni raha sasa hivi unarupuka rupuka.
Baki na gubu lako hivyo, sogea hapo mimi nifagie, nenda kakae zako kule.
Alafu wewe sikuelewi kabisa. Yaani humu ndani umekaa kama mchawi. Hata mama yako alikuja hapa alikuwa kama mchawi.
Alafu wewe hapo wewe ukome wewe. Kaisiki tunakoelekea mimi na wewe tutaumizana.
Usinyoshe kidole.
Sio ni kukunyosha na kunyoshea, kwani nashindwa kukunyoshea. Wapo niachie, niachie, niachie.
Unapiga mume wangu.
Niachie.
Wewe.
Mwache makosa unapenda.
Hivi mwashinda kukaa na amani nyie, kila siku mapigana.
Niache. Nashindwa kukaa na amani nini?
Hebu inuka bwana wewe.
Si mpumbavu mwanamke wako.
Hebu jinga kwanza.
Kwa nini hapendi amani mshenzi?
Nakukanyaga makofi wewe. Naenda ndani kwanza. Kila siku wagombana tu hapa mwashinda kule. Mbona mwashinda ishi vizuri jamani nyie?
Kwenda huko na wewe na mwanamke wako. Mwanamke gani huyo kila siku anapenda hapendi amani hata mara moja kwa sababu gani? Huyo mwanamke wako nitamuonyesha, nitamnyosha na atanyooka sasa hivi. Wewe
Yaani nyinyi na waoa nyinyi nipate raha ama nipaka raha tu?
mwanamke wako ongea naye ana tabia mbaya sana. Kwa nini kitu kidogo anapenda kila kitu kikubwa? Ana matatizo gani huyo? Mbona hata hapendi amani na watu wenzie?
Mwanchoka nyie.
Kwa sababu gani?
Sawacha siku mwauana hapa nyie wadai.
Na siku nitakuja kumuoa wewe mwanamke wako, subiri. Na sifagii sasa, aje fagie yeye.
Sasa bi mzuri waona sasa hapa ndo twafika nyumbani. Ehe, kama ninavyokuambia kule kwamba wake zangu wako hapa.
Eh,
Sasa ninachotaka wewe ukafanye kile ambacho tumekubaliana. Eh?
ndio.
Pasi na shaka lolote lile.
Haina shida.
Ehe, wewe mimi kama mambo yaenda vizuri, chochote kile wachotaka mimi nitakufanzia tu, wala usiwe na wasi.
Wala usijali wala usihofu. Hiyo kazi ndogo sana kwetu sisi watu wazima kama sisi tunawaweza, mimi nawaweza. Nitaongea nao vizuri na wataelewana, hakuna tena ugomvi. Nitawapa darasa la kiutu uzima, watanielewa na imani.
Ah, basi twende hapo. Haya, karibu. Karibu kae bwana.
Asante.
Ehe, bidai umefika.
Asanteni. Karibu. Haya, asante.
Jamani, mgeni huyu. Ehe, Shaz. Mgeni huyu mambo atakaongea na nyie. Ehe, kwa hiyo asema nimlete, mfaa kumsikiliza basi vizuri. Eh? Sawa, atakapofamaliza basi sawa, kama utamaliza tuwasiliane mama.
Haya, sawa. Haya, hamna neno.
Eh.
Sasa nimekuja kuongea na nyinyi, umesikia eh? Nimekuja kuhusu kuongea maelewano kati ya wewe na mke mwenzio huyu, umeona eh? Maana mwanaume bila nyinyi kuelewana utakuwa mtihani. Kada nyinyi wewe na huyu muelewane, muishi vizuri na mme wenu, ili pia bwana yule apate amani. Kinyi mnapogombana gombana kila siku, mara matusi, mara hivi mara hivi, mtaletewa mke watatu mkifanya masiala. Lakini pia vile vile wakati mnaishi na mme wenu, kuna mavazi ya kuvaa ya ndani. Mnaanzia ya nje muonekano, umemwona huyu alivyopendeza, umeona? Na vile vile muige huyu mdogo wako.
Kwa hiyo we dada, umekuja hapa kunifundisha jinsi ya kuvaa, kunionyesha kwamba huyu anajua kuvaa, si ndio kilichokuleta? Na ama uachane na hivyo vitu, uendelee na kilichokuleta.
Sina maana hiyo, yaani maana yangu kuna vile vinguo vya ndani vile tubikini vinaitwa, mkienda Kariakoo mnavinunua wenyewe, mnavaa, mnapendeza.
Ngoja nikuulize kwanza we dada. Hiyo nanili bikini ndio hizo nguo za ndani hivyo vikamba kamba, si ndio?
Ndio.
Yaani kwa hiyo nikuulize, mimi nitoke hapa niende Kariakoo nikahangaike, nivae vitu vinanibana bana na hii hali. Ile vikamba kamba namvalia huyo maraya huyo Kome, mume wangu sio malaya.
Tena uishie hapo hapo.
Wewe ndio ukae kimya, mume wako peke yako.
Tafuta kauli nyingine za kuongea, lakini mume wangu kwa mume wako singekuwa unamuita malaya.
Ni mume wako peke yako. Nakuuliza. Sio unajiongelesha.
Kwenda huko mpumbavu, hebu niachie.
Hivi ndio ana akili. Nakwambia hili kama halina hivi.
Kwenda mpumbavu nini? Nenda zako huko. Unamwitaje mume wangu malaya?
Mjinga, ni mume wangu, ni mume wangu na mimi.
Unamwitaje mume wangu malaya? Mume wako ungekuwa unamheshimu.
Sio mume wako. Wewe ungemwambia kelele.
Mama, vipi waelewana wale?
Oh. Ah, nimeshindwa ndugu yangu. Mabomu yako yakulipukie mwenyewe. Nimeshindwa ndugu yangu, nimeshindwa Jeba. Yule bi mkubwa ndiye asikia wala haelewi. Yaani hapana.
Washinda elewana hata kidogo? Sasa hata huyu ashindwa, nani aweza elewa hili jambo hili? Nani atasaidia mie? Ya kwa balaa hii bana, nipate burudani tena napata kero. Yaani moyo wanadadarika kila siku.
Sasa mume wangu, mimi kuna jambo nataka ruhusa kutoka kwako. Yaani si unajua kabisa kuna shughuli ambayo Anti alisema atanifanyia.
Wewe weshaniambia tayari kwamba shangazi akuita anda kidogo kasherehe, afahamini nienda ni sija nifahamu pale akuwepo kwenye harusi na nini. Ushaniambia, najua mke wangu.
Mume wangu, kitu ambacho mimi nilichukua nimewaza nikasema ngoja nikushirikishe kwanza, huenda likawa zuri pia. Nilikuwa natamani tunavyoenda, nilikuwa natamani tungeenda na wifi Tunu na dada bi mkubwa Kaisiki.
Aha. Ile swala nalifahamu, najua. Najua na ile luksa mi ipo tu, nasubiri siku tu kwa Tunu ifi yako hamna shida. Waenda kama manzali wasema yeye wataka watu hao waenda kama yatoka ruhusa waende na watu wengine, labda nikajua tu mwaliko wa mimi na wewe. Kama umesema hivyo mi haina shida, ila changamoto napata kwa huyu mwenzako. Maana sijajua kama yeye ili swala atalichukuliaje, atalielewa ama vipi. Kama atakubali sawa, haina shida, lakini najua maneno maneno sana, sasa anaweza kaleta mambo ya kupinda pinda kidogo.
Mimi namjua, lakini mume wangu mimi naamini tukikaa naye tukaongea naye, unaweza ukaongea naye hata wewe au hata mimi pia, anaweza akakubali, huwezi jua. Lakini kuliko tukatoka hapa tukaondoka, akaona tu mnatoka mjamwambia, akaona kama vile mmemdharau. Kikubwa tu tumpe taarifa na yeye, ila natamani sana tungeenda kama familia.
Basi ni sawa, kama tunaenda hivyo haina shida, kakikubali twaenda tu.
Sawa, kwa sababu unajua bora mtu umwambie akatae mwenyewe kuliko tena hivi anaona mnatoka hivi anaona hawana mdharau. Hicho kitu sipendi. Unajua kabisa mimi napenda sana amani.
Basi sawa, hiyo limeisha hilo.
Sawa, mimi ninachoomba Mungu tu akubali mume wangu. Unajua nini mume wangu? Yaani natamani sana leo ingekuwa zamu yangu ujue.
Amtuibe nini?
Namjua mke wako, unaweza ukashangaa sasa hivi kwa anatusikiliza. Umeingia tu ndani kurupu kaingia kaanza kulianzisha.
Basi haina shida, wewe basi tuache tu kama laenda hivyo wala.
Wifi, mbona uko hivyo lakini?
Yaani kiukweli wifi, hata sijui nianzie wapi kukwambia.
Sasa umuelewe kivipi tena wifi?
Ila kiukweli kabisa sasa hivi mimi kakako hanipendi. Yaani Jeba kuna vitu sasa vimebadilika sana kiukweli kabisa. Yaani Jeba sio kuninyima mimi simu yake.
Yaani wifi na wewe. Yaani tatizo simu. Sasa umeshika simu yake ya nini lakini?
Mimi nimeshika simu yake kwa sababu yeye anashika simu yangu, mimi nashika simu yake. Ni mazoea ambayo tumewekeana. Haiwezekani leo mimi nashika simu yake ananipokonya. Hivi kweli?
Wifi yangu nisikilize. Kaka Jeba anakupenda tena sana. Mpaka umeona amekuoa, amekuleta humu ndani, ni anakupenda. Hapa ni wewe na Kaisiki. Kaka Jeba hawezi akafanya ujinga wowote ule wa kusema akuumize wewe. Nisikilize mimi wifi yako.
Mimi nina mashaka Jeba na mwanamke mwingine, na ndio maana amenipokonya ile simu. Kuna vitu vipo ndani ya ile simu, ndio maana kanipokonya. Kweli kabisa. Yaani mimi nimechoka. Huu upole wangu sasa hivi Jeba ndo anaofanya mimi ananionea. Bora nimwambie Kaisiki, haki ya Mungu.
Hapo kwenye Kaisiki sikushauri kabisa kumwambia mke mkubwa.
Kwa nini mnaniongelea? Unaniongelea nini wewe shetani? Mbona sikia mnanitaja?
Yaani bora hata umekuja Kaisiki. Mimi sasa hivi Jeba hata simuelewi kiukweli kabisa. Mimi nahisi ana mwanamke mwingine.
Kwa hiyo umesikia alivyo na mwanamke mwingine umeumia.
Hamna, mimi nimekwambia tu ili tushirikiane, tujaribu kuwa pamoja mimi na wewe ili tusije tukaongezewa tena mtu mwingine, ndio maana nimeamua nikwambie.
Yo. Sina muda huo, nishavuka huko kwanza kufuatilia mambo ya na wanawake wengine. Yaani wewe, sijui jamani maraya jamani.
Yaani wewe Kai, nilishakwambia usio mmuita kakaangu malaya. Kakaangu sio malaya. Mbona unapenda kumwambia malaya wewe?
Sasa tumweke fungu gani? Nakuuliza ni kambare au ni dagaa? Ana huyu, ana mimi, bado anahangaika. Yaani kaka yako sijui kama ana gono huyo, kama akosi gono huyu basi ana kaswende. Kama ana kaswende. Huyu si maraya jamani typically. Lakini huyu dawa yake mimi naijua. Hii medicine inakuja. Mimi najua. Yaani tena amezidi umaraya. Dawa yake inachemka. Naenda kumtafutia dawa yake kaburangane.
Si unaona sasa? Mimi nikwambia usimwambie huyu.
Ni bora hata nilivyomwambia huyu ataongea, huenda akaelewa. Mimi nimechoka kwa sababu nimeamua kuwa mpole. Ningetaka kuwa mshenzi ningekuwa tu tangu kipindi cha nyuma, lakini nimeamua mimi niwe mpole, sitaki maneno, sitaki makelele. Lakini yeye bado anataka kunifanya mimi kama mpumbavu. Yaani bora huyu ndo dawa yake. Nikimwambia najua hapa nishamwambia, lazima tu kitanuka na ataelewa, lazima mwambie. Lakini
Sasa unakaa anavyoweka mineno hivi.
Mtu unaongea, unamwambia wacha uzinzi, umeoa Juma, umeoa Rabia, umeoa Maka, yaani kila mtu anaoa tu. Sasa anachepuka. Huyu dawa yake naiandaa. Naenda kuifuata kuanzia leo amekoma. Nasema hivi.
Kaka, jambo ulichofanya unakosea. Wifi kaniambia kusema uko na chat na wanawake zako kwenye simu, ukamkatalia asishike simu yako.
Huyu yeye aleta mafikira tu mabovu, ah? Jamani, mimi ashika simu na muomba niongee na mtu tu mara moja. Alikuwa mtu hapa sasa ongea na mimi tu pwani kule, niongee naye mara moja, yeye haona mimi naongea na mwanamke. Yeye mafikira yake tu, mimi nitoe wapi mwanamke bwana? Simu ni hii hapa, kama ashika yeye aangalie kama kuna kitu chochote humu nafanya. Ama kaona message humu siku zote asione, aone iwe leo tu kuchukua simu mara moja.
uongo huo ni uongo. Umechukua hiyo simu, umeenda kufuta message, umeenda kufuta na namba za mwanamke uliokuwa unawasiliana naye. Kwa nini uipokonye pale simu muda ule? Kwa nini unipokonye? Si ungeniachia? Kama si uongo kitu gani? Unafikiri mimi sina akili?
Sasa mimi nakuwa na wanawake wa kazi gani jamani? Mimi kama nataka kuongeza mke watatu nitasema tu naongeza mke ati. Lakini kwa hali gani mimi najiangalia na hali yangu? Eh? Maana hata wasema mtu waongeza lakini una uhakika waweza kuamudu wote. Sasa mimi naongeza nini bwana? Huyu mafikira yake tu. Mimi wala sina mtu bwana. Hebu acha kuwa hivyo. Eh?
Hivi kaka yako anajitetea. Yaani anajitetea hapa, hana lolote.
Jamani twende mchungaji. Hapa ndo nyumbani kabisa. Baba ukae hapo piga siomu mchungaji. Kaa hapo. Haya jamani. Na nini sogea hapo filia siomu. Sogea.
Jamani, habarini za saizi.
Salama.
Salama.
Bila kupoteza muda, kila kilichotokea mwenzenu kashanielezea. Hivyo basi, ningependeza tupige magoti, muinue mikono juu niweze kuwaombea.
Jamani.
Piga magoti hapa tuombewe.
Mimi kwa sababu nina mimba kubwa. Nanyanyua mikono tu juu.
Omba nini hapa jamani? Eh?
Piga magoti msikize mchungaji.
Piga magoti baba, piga magoti nikawaombee. Nyote mnyanyue mikono juu kisha nitawaombea. Mungu amenibariki.
Ishara ya kusalenda.
Baba, katika jina la Yesu.
Mchungaji full stop jamani, shikilia hapo hapo na kukumbushia. Yaani kemea hapo kwenye umalaya hapo hapo.
Kaisiki, nishakwambia sipendi mimi muite kakaangu malaya. Mbona hivyo?
Wewe tena ukae kimya, si malaya kwani hapa nimemleta afanye nini?
Sio nikae kimya na
Ambaye kupata kazi.
Mpigaje makelele mchungaji ndo kwanza anaanza Familia imezidi kula.
Kimya! Mungu wangu. Yaani hapa inavyoonekana kila mtu ana matatizo. Sio Jeba, sio huyu, sio nani, kila mtu ana matatizo. Hivyo basi, mimi kama watu wazima, naomba mkae chini mkajue ni jinsi gani mnasuluhisha haya mambo. Maana hata Bwana hawezi kuketi mara penye kelele kama hii. Na msiniite tena.
Umeona nguvu zangu za kupata mchungaji.
Waangalie sasa, mmezidi. Mchungaji anataka kuombea, nyinyi mnaanza kupiga makelele, mnapiga makelele ya nini?
Vile. Hii familia si ipoje? Mimi nishachoka. Haki ya Mungu mimi nimechoka. Yaani mapepo. Mwangalia na uoni tu umekuzidi ndio maana mambo yote yanatokea. Si mpoje.
Kwa hiyo sasa utajua mwenyewe na wake zako wapumbuzi.
Aha, majitu haya yaleta mambo ya ajabu jamani. Kwa mchungaji yenyewe ashindwe. Kama sihala nini? Watu waongea kache la hali.
Karibuni wanangu, nimefurahi umefika. Kama nilivyoambia, kuna pati kidogo nimewaandalia kwa ajili ya kukupa zawadi. Basi karibuni sana. Sasa pana zawadi yenu kidogo. Hii hapa mwanangu, hii hapa baba, utashona tashati. Karibuni sana. Tuanze na vinywaji, nyama choma inakuja. Karibuni sana wanangu. Mama, wewe utakunywa hii hapa, baba si unakunywa nini?
Anakunywa maji tu.
Nanywa maji tu yatosha.
Haya, karibuni sana.
Hivi we shangazi, bishangazi, sijui matakataka gani hivi vitu virefu vinanana hivi ni vinini?
Hiyo hapo waini.
Nauza shingapi?
Hii 15,000, lakini kwa hali yako hii mwanangu huwezi kutumia, ndio maana nimekupa soda.
Na hiki mimi cha shingapi hiki umenipa?
Hiyo soda 600.
Hii ndio umenitoa huko kunipandisha kwenye mabajaji mpaka na hali yangu hii. Mnakuja kunywa vitu vya 15,000, mimi mnanipa vitu vya 600. Mnanichukuliaje kabwangani? Auliza wetu, mmepanda kuja kunidhalilisha hapa.
Wewe unaumwa nini? Mimi hata sikuelewi ujue, eh? Mara unatema mate kama sijui kama nyoka, eh? Chamno nini?
Mume wangu, nisikie vizuri, vichomi vinanisumbua, mate yanajaa mdomoni, kichefuchefu, mdomo mchungu,
Eh? Hasa hayo mate unavitema sio vizuri. Bora uyameze, unafungua mwili nayo mate yanajenga mwili tumboni, unakuwa vizuri. Hasa unavitema pia pia. Eh? Bora unameza. Unachafua magodoro, mashuka unachafua. Atafua nani na katondo unaumwa? Wi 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 nini? Kama nagutilia kwenye nani ndege naguta kwenye mpunga.
hayamezeki.
Kwa hiyo niko leba hapa niko najifungua nianze kunywa masoda, si ndio? Mimi nataka hivi. Nipa hivyo mimi ninywe anavyokunywa bi mdogo jamani.
Avi wewe wala tulia bwana. Mbona mimi nanywa maji si 600 hiyo?
Sasa maji wewe una upungufu wa maji. Usiniletee masharti yako wewe jeba wewe hapa kuniletea matakataka. Nataka hivi vya 15,000. Hapa uniwekee hapo na mimi ninywe.
Kaka, usimwache tu anywe, si unajua kelele zake huyu.
Sasa hanywa hiyo hali yake hafai kunywa hizo ni pombe asema ati. Eh?
Ataanza kelele ndani kwa watu kaka, mwache tu anywe kwa leo.
Niweke. Niweke hapo mimi ninywe. Tena ngoja nijiachie. Hivi nilikuwaga na kunywa kabla sijabeba mimba na vichua hivi sijui vitu gani. Jamani, yaani mtu nakuwa kama mdudu. Niweke ninywe mimi.
Ah! Angalia muna kikopo kimejaa mchanga, unatimata kwenye mchanga. Unakuja ya kiota mimea, bora iwe mmea wa kula. Ukija kwa mbange mimi nitafungwa humu ndani.
Siwezi mume wangu, najitahidi nashindwa,
Jitahidi Juma. Ah!
mdomo mchungu, homa haziniishi.
Na nashindwa hata tendo la ndoa sipati kwa wakati. Eh? Kitu unaumwa, kitu unaumwa. Hata mimi nafanya mashuka ufui, ndani kumejaa mimate. Mimi bora nimpige tu mwanao tu na aje kukuchukua. Unakuta kama defender iko porini. Wi wi wi. Nini watakujifungua sasa hivi? Ngoja nimpigie mwanao Tunu.
Jamani, mbona kama ni vichungu? Nakuuliza wewe Shazi, inaonekana wewe ni mlevi typically.
Yaani huyu anywa vitu hivi haviwezi, nawaambia anywa mapombe haya.
Kaka, naomba nipokee simu mara moja.
Yaani huyu bila kukaa na wanaume huyu akili yake ikagi sawa. Yaani hiyo sentimita kidogo ataka aende kwa wanaume. Jamani, kuna watu wana ndugu ni maraya. Hapana.
Halo.
Eh, Tunu. Uko wapi?
Mimi nipo huku kwenye sherehe.
Mama yako anaumwa. Anasema mate kama nyoka ya kijani. Pie pie. Anatafuta tu chumba changu mashuka anachafuka, huku toto na umejaa mate.
Unasema nini? Mama anaumwa?
Ah, mate yanaruka hayo.
Oh, hatari. Njoo mchukue mamako.
Haya sawa. Basi nakuja sasa hivi hapo.
Changamka.
Nakuja nimesema. Bali nikwambia nakuja sasa hivi ndio. Haya poa poa.
Wewe mwanao shampigia anakuja. Wi, wi, unaondoka hapa. Mimi siwezi kukaa nawe, una faida. Unanitia hasara tu hapa. Hata ndio ndoa tupate kwa wakati. Kufua nifua mwenyewe nini? Hapa unaondoka. Godoro lote limejaa mate. Usiniangalie nikakuzaa mtoto kama wewe mimi.
Kazi.
Mimi naomba niwaache mara moja.
Sasa tukukuta nyumbani ama waende, si maana tukitoka hapa au warudi hapa.
Hapana, mimi tutakutana tu nyumbani kaka. Tutakutana basi nyumbani.
Sawa.
Mama na shangazi, naomba niwaache mara moja.
Haya, karibu mwanangu.
Kazi gani huyu? Kama aendi kujiuza sijui kwa kweli. Yaani sijui. Yaani jamani, jamani, simuwashe feni. Mbona tunasikia joto humu ndani? Kama wanyama. Hata huko porini miti inajipepeaga jamani. Yaani nyumba kubwa haina hata feni jamani. Mnajenga vya nini vya uchoyo? Jamani, mume wangu miguu yako inanuka. Umevua viatu hapo nimeshika pua. Kweli? Alafu unakuja eti ukweni. Hawa ukweni nao wananuka tu. Sasa kama unanuka miguu hata hawaoni.
Lakini mama, mumzoee tu.
Jamani.
Mumzoee tu, tunajua hali yake.
Wasikiliza kwanza. Hebu tulia bwana, hayo madudu ufai kunywa, wanywa ya nini sasa?
Wao malaya wako huyu si ametembea na ile baya nyumbani karibu pale kwa tembea na ule dada. Jamani, nyie jamani watu ni malaya. Kakibona gari baru jila igombora.
Wewe wafaa kwenda nyumbani. Bana, shangazi.
Jamani, msinishike.
Naomba huyu nimpeleke nyumbani tu kwanza.
Bado.
Hizo taa zinashuka jamani, nitakudondokea. Jamani, taa zitakudondokea jamani, mume wangu taa inakudondokea.
Taa gani hiyo waniona hapa bwana?
Yo mawe.
Hebu tulia kwanza.
Jamani, nana taa inakudondokea mume wangu jamani.
Nyie, hebu tusogeze pembeni. Maana huyu mwanamke
Taa inamdondokea jamani. Hey!
Nini lakini mbona hivyo?
Wewe, umeacha kisamvu nyumbani, mnasema kula nyama hapa. Kweli?
Mungu, huyu mwanamke balaa.
Hapa naona shangazi, wacha twende nyumbani kwanza.
Au alale hapa.
Huyu apate tulia kwanza. Ah, hawezi lala huyu wewe. Hebu nyanyuka kwanza.
Hamtamweza huyu.
Nasikia joto.
Ungeenda nyumbani mama hapa.
Huyu anatembea na mhudumu wa kule pale. Pale fulani nani anajifanya unywi pombe hapa. Haki ya Mungu.
Hebu tulia wewe.
Sasa atafika nyumbani huyu.
Kuna chumba kindiki
Ungempa tu chumba alale.
Haki ya Mungu.
asiondoke.
Nani hapa?
Hawezi kufika nyumbani huyu.
Nasema haki ya Mungu.
Hamtamweza huyo. Alale tu hapa.
Wacha aende nyumbani tu.
Basi bado na nini
Jamani, ndio mnataka kunibaka?
sio?
Ah, mnanibaka. Mnanibaka.
Hebu aende nyumbani tu.
Nakuuliza.
Hebu inuka kwanza.
Mnanibaka? Unanibaka wewe? Wewe unanibaka?
Inuka kwanza wewe.
Jamani, huyu mngemwacha alale hapa hapa huyu, hamtamweza huyu.
Mnanibaka unanijua. Yaani mkinibaka.
Jamani, jamani wewe mbona hivyo lakini?
Mnanibaka jamani.
Nani akubaki?
Mnataka kunibaka, nibakeni huyo.
Inuka wewe. Inuka tuende nyumbani bwana.
Wananibaka. Yaani serikali ipo kunitetea.
Acha kwanza tuende nyumbani huyu jamani.
Huyu hamtamweza, alale
Yaani haya.
Mwacheni apumzike.
hapa.
Mama hapa, yani hapa anti
Jamani,
Naomba tuende
hawezi kulala.
anti kwa.
tutulie tu.
We, anti njoo.
Mtawezana kweli jamani hivyo?
Mbona hivyo?
Jamani.
Anti, ngoja tutawasiliana.
Yaani nani tunaongea na nani?
Haya sawa.
Wapi? Twende huko.
Huyu ni mlango unanipitisha huku kwa nini?
Haki ya Mungu. Huyu mwanamke.
Mnataka kunibaka?
Hapana kwa kweli.
Kwa hali hii, mwanangu ana kazi.
Mwanamke.
Sijui hata wanaishije huko.
Mwanangu kweli anavumilia.
Mimi nakupiga muda mrefu simu. Na kumbe mamako anaumwa tena mate kama nyoka. Mbona hivi? Eh? Hali yake mbaya. Hata mate kama nyoka. Hata mimi sifanyi chochote cha maana. Twendeni basi na wewe ulenga nini Kakobe? Usije ukanifia hapa nikapata balaa ya polisi. Mwe ni changamka basi bana wewe. Wewe mpaka hapo unaangukia mimi hapo uanguke wakati ya kumchukua mwanao uanguke.
Sio nangu kwangu mimi nitakamatwa na polisi. Angasio vingunyana ka tembo kakanyagwa. Twendege huku. Huyu mtu mwenyewe kuja haji. Ah. Ah.
Mama, vipi kwani?
Muda mrefu nakupigia simu mamako simu yake mate kama nyoka wa kijani.
Mama, wewe unamwona anaumwa huyu?
Sijui tatizo lini.
Sasa mzee, kwani mama anaumwa umeshindwa hata kumchukulia usafiri? Unamwacha atembee kwa mguu?
Hapa alikuja masafisha, alikuja na miguu yake.
Yaani wewe babu yaani wewe mzee una roho mbaya wewe, sijapata kuona.
Wewe una roho mzuri.
Ione ile na minywele yake ile.
Ya kwangu yako.
Mama pole mwana. Pole. Yaani wewe mzee wewe. Subiri tu mamangu apone, utamtambua.
Na mimi wewe sina mimi narudisha kidole wewe, suluhisha kidole wewe. Mwangalie hivi. Wewe nitakuua, angalia wewe. Utakuwa na mamako. Nywele kampunga kisele.
Nenda za.
Nenda nenda nenda. Kipindi kama Makonde. Acha wewe angalia mzee moto.
Halina hata aibu. Pole mamangu. Twende taratibu mama, kakae pale ili mimi niite usafiri. Tembea. Taratibu. Taratibu mama, taratibu. Jikaze mamangu ili ukae hapa. Jikaze, jikaze, jikaze mamangu, sogea mbele kidogo tu. Tena, tena. Jikaze. Sogea mbele kidogo. Sasa jikaze ili nifanye nini? Niite usafiri, sawa? Pole mamangu. Halo. Je, mambo? Poa. Sasa nataka uje kumchukua mama yangu, anaumwa, tumpeleke nyumbani. Huku kwenye hii barabara ya yule, si unakijua kile kibabu chenye mvimvi kile? Pale pale kama karibu na matofali. Haya, poa, njoo faster basi. Haya, poa poa.
Mwanangu Jeba, wanasema mkubwa akosei, lakini mimi mamako nimekosea. Naomba.
Mama, hem nyamaza kwanza. Wala upasi kuongea lolote lile. Sawa? Wewe ni mama yangu mimi mzazi, waniweka tumboni miezi 9 mpaka wanzao wanilea na nyonya nyonyo lako mimi. Eh? Hata kama vile Waswahili husema mkubwa hakosei. Mimi ni sawa, hujanikosea eti mama yangu. Hayo yote yalipita tu mimi kwangu, wala hata moyoni kwangu mimi niko safi. Eh? Hapa ni nyumbani kwangu mimi, ni kwako wewe. Wewe utakaa hapa, wala huna haja mama ya kusema eti nisamee na nini. Mandhari uko na hali hiyo, utakaa hapa, hakuna mtu yoyote atasema utoke wala nini. Eh? Yaani wewe mama ni heri akaondoka mtu yoyote hapa, lakini si wewe mama huwezi ondoka hapa. Eh? Hapa ni nyumbani mama yangu. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo ndo shaka mimi sina hata kinyongo moyoni kwangu. Na hapa jamani, mwamuona mama huyu ni mgonjwa aumwa. Eh? Sasa yafaa sisi tufanye kumwangalia, tumuuguze huyu mama mpaka hali yake itakavyokuwa sawa. Sawa jamani, sisi sote hapa tupasa macho yetu na akili zetu zote kumfikiria yeye. Basi twamuuguza, kama twafaa kumpeleka hospitali apata dawa atutumie, basi twajua namna gani ya kumhudumia. Kila mtu apase kujua hili ni jukumu lake la kumsaidia jamani. Sawa, mimi naongea maana wewe wacheka ati. Eh?
Wanasema dua la kuku halimpatagi mwewe, lakini awamu hii kwa kweli dua la kuku limempata tena limemfikia. Kapambana na hali yake, alafu naona tupiga mkwara eti sisi hapa tunaweza kuondoka mtu yoyote, lakini sio mama yako. Kwa hiyo mi sio mama yako, sitakiwi kukaa hapa ndani.
Mimi nasemaje jama? Sijafaa hapa kuongea tulete ushindani ama tulete maugomvi hapa. Nasema huyu ni mgonjwa, sasa twafaa tumwangalie huyu mtu ni mgonjwa.
Mimi hapa siwezi kufanya hizo biashara za kumfurahisha jini kiti anakonda. Yaani binti yake kipenzi yupo, mkwe wake kipenzi yupo, wewe mwanae kipenzi yupo. Kwa nini sisi tuhangaike tupate tabu? Pambana na hali zenu, kaenda kuokota okota matatizo yake, acha akapambane nayo. Mwanangu Kaisiki,
Amka binti yangu. Amka.
Unaona haya ndo mazuri, mtu afanya mambo ya ajabu ya kuja kujidhalilisha. Aona afanya nini haya?
Mwache raha jipe mwenyewe. Mama yako namuona kaokota nini huko, magonjwa anakuletea. Sasa aliondoka kwa mkwara. Jizalilishe, nyie amjizalilishi, mtu anaenda kaumwa huko anarudi na magonjwa yake. Twende.
Mtu anywa mapombe alewa, hawezi pombe afanya mambo ya aibu tu. Tunu, nasemaje nyinyi ndio mwafaa kumwangalia huyu mama mpaka kawa na hali nzuri. Eh? Basi tu sote hizi tujibingizana hapa tujue. Mimi hapa ngoja kwanza nifanye michakato nijue nini naweza fanza mpaka kesho ama hapa kukucha tujue namna gani tunaenda kuanzia wapi tuanza kumshughulikia mama huyu, sawa? Eh? Ehe. Kwa hivyo tupumzike kwa kesho patakapokuwa pamekucha tutajua tutafanya nini hapa.
Karibu.
Asante.
Haya, kulikoni?
Nimekumisi nikawa nje kuona.
Mbona nikumbuka eh? Sasa mimi nimekumisi, sasa tunafanyaje? Mambo yetu yale.
Sijui tunafanyaje.
Tuingie ndani fasta muda. Si hapa bandani.
Tabia gani hizo na wewe ukui? Sasa hivi tushakuwa watu wazima. Tunafanyaje vitu vya kitoto kila siku? Yaani kila siku unilaze humu, unilaze humu. Mimi nimesoma ziko hapa, unanishusha CV, unanishusha vyeo. Kwani wewe una nyumbani kwako mpaka unilaze humu? Wateja wakija kutukuta tunaona nili humu. Si unaona tunakatana steam.
Wewe kwenda nyumbani kutembea mvivu. Utasema mbali.
Sasa hivi nimepungua, nitatembea.
Utatembea, uko tayari?
Kwa hivyo unamwacha nani?
Hapa hakuna shida hapa. Mimi mwenyewe mtaalamu. Hapa hakuna shida hapa. Twende.
Basi sawa.
Sasa ni uniongoza mbona wewe? Eh? Wewe mwanga hatia. Sasa mbona kunibabua na wauje? Eh?
Mtoto wangu hataki kelele. Ulikuwa hujaamka. Yaani ulikuwa hujaamka kaburangani. Yaani mimi sitaki makelele, nimekuchoka jamani. Wanaume wenzio sasa hivi saa ngapi huko humu ndani jamani?
Hivi ule mimi nalala hapa hapo kuja kunimwagia mauji ya moto, wanibabua wataka nini wewe?
Wanaume wenzio waliotisha watu mimba wako wanaangaikia mabeseni, wewe umelala saa hii saa 2. Jamani.
Sasa utaki kelele wanimwagia hivyo wanibabua maana yake nini? Tuata kama neno wewe. Yaani nitakukalenga makofi wewe mimi. Siogopi chochote, yani nitakukalenga makofi, usinione mimi unaniletea ujinga mimi wewe.
Yaani kuona na wanaume ambao wana elimu hawa.
Nimechoka kelele zako jamani. Yaani sina uwezo, ningekupa talaka mwenyewe. Nimekuchoka. Yaani nimekuchoka basi tu, siwezi kukupa talaka. Pumbavu.
Mambo si ndo hayo sasa. Yaani kila siku wewe kunilaza vibandani, nimegeuka tenga la nyanya. Yule kazi ya kunishusha CV kila siku. Ah, mambo.
Hatari, minjo ya hatari.
Rafiki yangu kapoteza bahati, analiacha godoro kama hili, ana sehemu nzuri ya kulala, yaani hata huko anakolala hamna sehemu nzuri kama hii.
Sio sehemu nzuri. Yule kila wakati anaambia anauma. Kila wakati anauma. Nikitaka mchezo anauma. Sasa mimi nitafanyaje?
Na wewe sio kila wakati unataka tabia mbaya.
Sasa na mimi enjoy.
Ah, tayari ndio nishashika nafasi.
Hata kamba unifunge. Unaning'ang'ania. Ah, jamani, sheda. Toto. Goma hilo.
Maneno yako ya karaa, goma la nini? La Uruguay, la shuleni?
Ile goma la Kizalamu hatari. Tipwa tipwa hapa tu. Na unanemula. Ah. Asante.
Yaani mtu onekana kuletea mambo ya Kiswahili zaidi, yani ukana li mwanaume ambaye haliwezi kujishughulisha. Walipe tu kuoa kama mswati. Ndio ninachojua. Pumbavu. Mbwa zako. Hiki mwanaume nishachoka mimi. Nasema ukweli jamani.
Mwanangu Kai, kopo langu la mate silioni, naomba nisaidie kulitafuta, silioni.
Saizi unaniomba msaada. Nakwambia wewe. Tena nakwambia utakuja, yani utaumwa mpaka utateseka kabisa. Yaani toto lako hilo ambaye alikuletea hata mjukuu, alikuletea hata mtu yoyote. Utateseka mpaka ufe. Sasa hivi nikusaidie. Wakati ndio ulikuwa unashirikia kabisa, nasikia mpaka kwenye ule ukumbi ulijipambia mwenyewe, ulivyo guide, ulivyo mbaili kama mchanga. Ulichukua ukumbi ukaupamba vitambaa mwenyewe. Kumbi na pilau ukapika unachekelea. Sasa hivi ati mimi nikuamkie nikutafutie kikopo cha mate yako. Wewe nikae nishike vimate vyako na kuuliza. Kitoto chako kutwa kimekaa hata kiolewi hicho. Kikakuletea hata mjukuu. Taka unamuona huyu huyu. Na huyu naweza nikamtoa ili usimuone. Kapurangane. Naweza nikamtoa usimuone. Ili usitegemee chochote.
Wifi Kai,
Wewe usiniite vitu vya ovyo ovyo, sentimita za hapo na hapa, kwani mimi sijakusikia? Au unataka nionekane na mdomo? Mtu mpole mnamtafuta visa.
unajua unachofanya unakosea wifi. Yaani mama mgonjwa namna hii anatetemeka, afu bado unamuongelesha maneno ya karaha namna hiyo. Kuwa na utu basi wifi.
Yeye alivyonitia huzuni kwa kuongeza mke mdogo humu ndani. Kwa hiyo yeye ndo alipwe vizuri. Ubaya ubwela.
Huyu ni kama mama yako, afu sio aliyekuongezea mke wa pili. Aliyekuongezea mke wa pili ni kaka Jeba. Kwa hiyo anatakiwa udili na kaka Jeba, sio mama. Au nafikiri alipenda kuumwa hivi? Maradhi yapo, yanatokea kwa kila binadamu. Hutakiwi kumnyanyasa hivi kwa sababu anaumwa. Sijapenda kabisa huyu wifi.
Kwanza mmalize nile zangu pension za kiwanja changu. Ni enjoy the moment ya yavu. Kule pension za kiwanja changu saizi nijivunie matunda yangu ya kuwekeza kwenye kiwanja.
Wewe ongea tu hivyo, lakini huyu ni mama yako. Hata iweje, mama mmeo ni mama yako, anatakiwa umheshimu.
Hutaki kumnyanyasa mtu anayeumwa bwana.
Sina mama yangu ambaye anaumwa magonjwa yajulikana. Muondoke nile mafao yangu ya kiwanja changu jamani. Hey! Tumba kuzigira nkakao.
Yaani unamwingilizia kabisa mama. Sio vizuri. Wewe mwenyewe hapo unakaribia kujifungua, shauri yako.
Hey! Ubaya ubwela.
Swaiba yangu Jeba.
Eh bwana.
Karibu.
Shukrani bwana.
Karibu sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu niko napumua.
Mbona mnyonge rafiki yangu? Sio kaida yako nilikuzoea.
She, ona unyonge huu, niko na changamoto. Unajua mimi nyumbani kuna muda nakosa amani kabisa. Eh? Kuna mambo mawili haya yanifanya nakosa amani, unajua, yani tadaliza kweli, yani yanifanya moyo wanadadalika mimi. Unajua tangu nikafunga ndoa wale wake zangu wawili hawapatielewana kabisa, kila siku ya maugomvi yani.
Wale wawili wale. Pole ndugu yangu.
Sasa achana na hilo, ni mkubwa haumwa kweli yani, mama yangu mzazi haumwa, yani haumwa mpaka nachanganyikiwa yani.
Au mwanini tena?
Hali sijui, kila siku nafanya kutibu jambo jipya ati. Yaani haumwa yeye, haumwa leo atapika, leo halisha, mara apata homa, mara atetemeka tu baridi, aishiwa nguvu. Kwa hiyo nafanya kutibu jambo jipya, sielewi mpaka namaliza hela zote namaliza kwake hospitali.
Mimi mwenyewe pale nilikuwa na mwanamke alikuwa anaumwa kichwa sana sana, alikuwa anatema mate kama nyoka. Na hisi itakuwa corona imeingia.
Lakini shehe, wewe bado tu hujaacha mambo ya wanawake. Nakwambia wewe kila siku nakushauri bwana wewe, ujue tangu achane na mama watoto wako wafanya kukaa hivyo wana maisha mazuri, lakini si vizuri bwana, wajua.
Tuache hayo. Mamako yuko nyumbani hapa hapa.
Niko naye nyumbani, naishi naye nyumbani siku nyingi. Ili bwana wa Swaiba wafanye nisamee bwana. Wajua napitiwa, sijakwambia kama mimi siku nyingi niko na mama naishi naye pale nyumbani. Tafadhali nisamee bwana, ili mama niko naye pale na haumwa nyumbani pale kila siku, basi nampeleka hospitali mimi, animalizia pesa zote.
Sasa nikwambie kitu. Mimi nataka nikupeleke kwa mtaalamu.
Mtaalamu
Mganga.
kwa kweli, kwa kusema kweli, wallahi Taufiki, mimi sipendi shiriki. Wajua yani mimi nikipenda shiriki, nikienda kwa shiriki naona kama vile natenda dhambi na ya kufanya makusudi yani. Kwa kweli mimi sipendi shiriki bwana, namwachia tu Allah anafanya mambo yake, lakini kwa shiriki hata moyo wangu wa mzito kweli yani.
Sasa hivi wazee wanatolewa kafara. Wanatolewa kafara sasa hivi. Wanapenda sana wazee sasa hivi. Wachawi. Mimi nakwambia sasa rafiki yangu.
Hapo labda kama wewe mfahamu mtaalamu nipeleke, maana yanifika hapa anashindwa, wajisimama hapo humo sasa.
Lazima nitakupeleka. Usifanye mzaha, utamkosa mama yako. Umeelewa rafiki yangu Jeba?
Basi sawa, labda nifanye hivyo bwana, naweza kidogo ikanitoa kwa matata hayo.
Basi sawa, basi ngoja nikugana vitu hapo kidogo. Mgonjwa akapata udambo udambo kidogo, mfunge bidhaa bidhaa hapa. Ngoja ndugu yangu. Usijali. Haya. Utapeka nyumbani.
Sawa, shukrani bwana, alhamdulillah bwana.
Haya, pamoja.
Basi sawa, tutafanya mawasiliano. Nikasema nije nikuone angalau hata waweza nipa mawazo, lakini wanipa wazo hilo japo sijalitenda sana, lakini naona kama vile laweza nifaa ati.
Ndio. Ndio hivyo, mimi rafiki wangu nikupe mawazo. Wewe rafiki tumetoka mbali Jeba. Uone mpaka ushauri mimi mzuri.
Sawa, shukrani bwana.
Haya bwana, safari njema.
Haya.
Msalimie mgonjwa eh?
Sawa.
Analia mbele za watu, ujue kuna jambo. Ah, msondo wao. Ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo. Ah, wewe msanii! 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 Toka ndani kuletea dili. Ah, unalala mpaka saizi kama una hela. Ah, nini unalala mpaka saizi? Njoo nikupe dili.
Nini shida mzee?
Ah, so ina shida, kuna dili nataka nikuletea dili safi, dili la hela. Unaona mambo ya uganga?
Uganga mimi sijui. Mimi mambo yangu ya kibosi bosi unajua.
Mambo ya kibosi nini wewe?
Naigizaga hizo siri.
Mambo ya kibosi nini wewe? Kuna dili kuletea dili mchongo, dili la hela. Wewe mambo ya kibosi bosi wapi? Nyumba yenyewe ya tope. Eh? Hilo dili la hela. Nataka kuna dili nikuletea wewe jifanye kama mganga. Usio mambo ya kibosi bosi, jifanye kama mganga. Hilo dili hilo wapige wajamaa wana hela, wapige milioni 10.
Ah, milioni 10.
Wewe 5 na mimi 5. Safi. Umenielewa? Usiniangushe. Kwanza vitu unavyo?
Vitu kuna vitu tulikuwa tunaigiza navyo. Nimebaki navyo.
Lete nivione. Vilete nivione hapa hapa nje. Changamka. Ah, unalalala tu. Hela ziko miguuni. Wewe una nani nani tu. Ah. Hivi hivi.
Hivi hivi.
Hivyo hivyo. Nani? Yale mashuka nini vitu vitambaa vyekundu vile vya uganga.
Ah, mashuka. Kama vile aliondoka nayo rafiki yangu mmoja hivi, tulikuwa tunaigiza naye kule Korongoni kule.
Aha, sasa hivyo kavichukue mambo yaende. Jamani, nitaongea naye fresh, nitakuelekeza kila kitu. Wewe 5 na mimi 5.
Baridi haina.
Utoke kwenye mambo ya tope hao, umesikia eh?
Imeisha.
Imeisha eh? Basi sawa.
Haya.
Poa basi, nitakupigia usijali.
Utapiga basi.
Imeisha. Wewe 5 mimi 5.
Imeisha hiyo.
Imeisha eh?
Dili la uhakika mzee.
Dili la uhakika, ila ipo.
Imeisha.
Mimi nitakupigia.
Haina noma.
Tukutane kule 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 kule. Mimi yangu 5, wewe 5.
Imeisha.
Haya, poa baadaye.
Dada, samahani kidogo. Habari dada.
Salama.
Mimi naitwa Kato Rutalemwa. Nilikuwa na shida na namba yako kidogo kama utojali.
Mawasiliano yangu ya nini?
Na nitakutafuta baadaye nitajua tunaongea nini na wewe.
Hivi we baba, kwa hichi kinyumba chako, hichi kigali chako ndo kisababishe mimi nikupe namba yangu ya simu? Unafikiri nauza namba yangu ya simu kwa vitakataka kama hivi? Sikiliza nikwambie, mimi nina maisha. Haya maisha uliokuwa nayo wewe sio mimi, kwangu hayaingii hata robo, kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui.
Dada samahani. Sikuwa na nia mbaya lakini nimetokea kukupenda ndio maana nikaomba namba yako ya simu.
Wewe angalia, kuna wanawake kibao huko, umekutana nao, umeshindwa kuwasimamisha ukaomba namba, mpaka unafika hapo unaanza kunamba mimi. Umeniona mimi hivi? Niangalie unanionaje? Naonekana muuni sana au?
Dada hapana, samahani.
Naonekanaje?
Sina nia mbaya.
Sasa kama unaniambia kwa nini unaniambia? Kwani ulishindwa kuongea hapa? Si ungeongea hapo kamalize. Naomba namba nyoo kwa taarifa yako. Nenda baba. Mimi nina maisha haya, sio maisha uliokuwa nayo wewe.
Samahani dada, sina nia mbaya.
Kwenda huko muangalie.
Sikuwa na nia mbaya.
Naomba namba. Namba unajua inavyotafutwa wewe.
Leo wateja wamekauka leo. Ah, hata mteja mmoja hajaja. Ah. Ngoja nimpigie Ujeba kwanza. Jeba ndugu yangu. Ah, shwari, unaendeleaje? Sasa nilikuwa nakwambiaje? Fanya haraka sana nikupeleke kwa mtaalamu. Yule mganga. Wewe fanya haraka. Twende faster. Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi nafunga genge hapa. Mimi nitakuelekeza, kuna sehemu utanikuta kwenye kona tu pale. Mtanikuta hapo nakusubirini. Fanyeni haraka. Ah, ndugu yangu Jeba. Usiniangushe. Mimi nishaongea na kila kitu mtaalamu. Fresh. Changamka. Basi mimi nitakutana huko huko. Haya. Haya.
Bikenzo yule na yule Jeba na Tunu. Tuseme Jeba ndo mama yake mzazi. Bwana nsharibu. Ni rafiki yangu kweli. Sema nimetembea mamake na dada yake. Tuonekana mimi kivuruge.
Mwangoja kwanza hapa.
Halo Jeba.
Chaku. Saa nafahamu nishafika hapa huku kwa mapoli mapoli huku. Hapa mwisho hapa naona kaa nyumba zaishia hapa na mimi nafika hapa.
Sasa hapo mbele hapo kuna mkorosho. Kwenye mkorosho mbele kidogo kuna kilingo, kuna matamba hapo kuna mganga.
Kwa mkolesho mkubwa huu. Napaona. Faa kuzunguka kwa nyuma kule. Sawa wewe kwani uko wapi? Si wafaa waja wewe unipeleke uongee naye huyu mtaalamu.
Mimi siwezi kuja, na dharura. Na mgonjwa langu anaumwa sana. Nikija kupa kampani ndugu yangu, usijali. Tuko wote. Haya. Baadaye kidogo. Haya, wewe nenda hapo hapo, mganga mkia kitu nishamwambia.
Sawa, shukrani. Mchako anazalula ila anielekeza hapa
Chichicha. Tatizo lenu nishalijua.
Basi twafaa tusaidie mtaalamu. Maana mama yangu hali yake kwa waiona hivyo.
Mama yenu amechukuliwa na mizimu ya kwenu.
Ha?
Ameenda kutolewa kafara.
Mizimu tena? Hili swala hata zilijui masuala ya mizimu. Sasa tufanyaje mtaalamu? Naomba tusaidie basi. Wallahi. Wallahi wabillahi. La.
Kichicha. Tatizo lenu linatibiwa na milioni 10.
Ha? Milioni 10?
Milioni 10 mganga.
Mama yenu ashakufa huyu, yuko kuzimu sasa. Hapa mimi natembea na kimvuli tu. Inatakiwa nikanunue jeneza la bei kubwa sana. Niingie huko niende kuzimu. Nife niende kuzimu nikamchukue mama yenu. Mnafikiria hiyo ni kazi ndogo?
Sa milioni 10 yaje milioni 10? Mimi najua wasema 100,000 ama 200,000.
Haiwezi pungua milioni 10. Kianzio leteni milioni 6.
Basi mimi naomba tu turudi naye nyumbani kwa kweli. Hiyo pesa kwa kusema kweli hata sina. Hafa turudi naye tu.
Kaka, milioni 6 tutaitoa wapi? Mganga, tunakuomba tusaidie, mamangu asiende kuzimu na kuomba.
Mnaweza mkamwacha mama yenu hapa. Alafu mkaenda kuchukua hizo pesa. Kwa sababu mkiondoka naye anaweza kafia njiani au anaweza kayeyuka kabisa msimuone. Tuishi. Mkiendelea kuwa wabishi mnaweza mkampoteza mama yenu. Ondokeni. Tuishi.
Nisi. Mke wangu. Anza kuamka basi.
Yaani hamna kitu sipendi kama mtu kuita mke wangu ya kinafiki.
Sawa, fani muite nani mimi ati? Eh? Hivi wajua wewe tuko na tatizo hapa la ugonjwa wa mama twauguliwa, lakini wewe hata una shaka yani walala tu watulia, eh?
Sasa kila mtu ana mama yake.
Sawa bwana, lakini mimi nakwambia mimi mama twampeleka kwa mganga, eh? Mganga hagundua mambo mazito sana anayo mama yafaa kumtibia yati, eh? Sasa mama yule haugua, yule mganga asema mpaka gharama zake kumtibu na nini ataka milioni 10. Waona? Yaani yeye asema hata kama atakosa milioni 10 basi hata 5 au 6 ili aweze kumtibia. Sasa swala hapa la kala ngonga kichwa mie, nafsi andadalika, sijui nitapata wapi hizo pesa mimi, eh? Kaona sasa we ni mke wangu, we ndio namba moja, we ndio wa kwanza. Siwezi fanya jambo bila kukwambia tukashirikishana ati.
Yaani nakwambia kitu kimoja, nisije nikakuta umeuza kaa kiwanja kangu. Nakwambia kabisa ujue. Nisikuta umeuza kaa kiwanja kangu kwa ajili ya huo upumbavu kumpelekea huyo nguruwe wako.
Sasa asema uza kiwanja nani? Mimi nakwambia weye, ili swala tulishughulikie wote kwa pamoja. Ah, okay, hata kama nauza kiwanja mimi amtibia mama yangu. Hasa wamtaka mama yangu atibiwe na nani? Wewe haikumi ya mama yangu kuumwa ati.
Mimi sitaki hayo matakataka. Yaani bora uuze na nini matofali yako ya hapa juu, lakini kiwanja changu nikikute. Nakwambia ukweli. Hiyo milioni 7 au milioni 10 si unipe mimi jamani, nikafungua taka kibanda ka chips.
Sikiliza.
Mganga hasema hili kumtibu mama hilo swala afanya kufanya mambo makubwa. Yaani asema mama huyu ameshakufa, achukuliwa kafala, alabakili mwili tu, ili ndio tuhangaika nalo. Lakini nafsi yake, roho yake ipo huko. Kwa yule mganga hasema pamoja na hizo hela kutoa, hanunua jeneza yule, hanunua na vikolekole vingine, yule mganga hafa kuingia kwenye jeneza mule hafe, alafu akamfuate mama kule kuzimu ndo hamlete tena hapa duniani.
Sasa huyo mtu kashaingia kutokuolewa na waya hivi jamani. Hey! Yaani lack of education. Kweli mtu ameshakufa anaenda kumfuata mtu tena aliyekufa anamtoa wapi?
Kwa hiyo wewe swala la mimi mama yangu kuumwa kuugua hili nahangaika halikuumizi kichwa wewe.
Mama yako ana njaa. Huyo sio kwamba nini ana njaa, mchukulie supu ya dagaa umpige hapo madini na nini madini chuma uone. Huyo ana njaa, alivyoenda huko alikuwa anampikia sumu.
Walai kweli watu wasema mchawi si lazima akapana ungo. Hata roho tu ya mtu afanya ni mchawi tu. Wafai wewe kabisa yani.
Wewe usinijibu hivyo. Eti milioni 10 sitini kaburangane. Mbwa zenu. Nje nikute mmeuza kiwanja changu huku ndani. Tachoma kila mtu, kila mtu tamchoma makalio humu ndani. Mbavu.
Vipi mume wangu, mbona umeanza kufulumu tena? Shida nini?
Wanawake wengine huleta, yaani utaka tu mtu kupate kalaha tu. Ha? Sasa huyu mwanamke mimi namueleza swala la mama yangu, aona kama vile mimi naweza kufanya mambo ya ajabu. Eti yeye afikiria kwamba mimi naweza uza nyumba hapa, hela hiyo nikamtibie mama yangu. Eh? Lakini hata kama nauza naenda mtibu mama yangu, si mama yangu aumwa, sasa anataka nani amsaidie? Yaani yeye haona hizo pesa eti ni heli nikampa akafanza biashara zake kweli?
Lakini mume wangu, sikiliza nikwambie. Mimi nafikiri wewe mke wako unamjua. Sawa. Sasa mimi sijaona shida ya kusema unafanya unaenda unauza kiwanja unaenda kumsaidia. Maana yeye anajisikia na mama anapopata shida hivyo au anavyoumwa. Sasa hapo cha msingi mimi nina wazo kwanza nataka nikwambie. Sawa mume wangu. Mimi nataka niende kwa mama kesho asubuhi. Nataka nikaongee naye kuhusu masuala ya hela kwa ajili ya kwenda kulipia kwa mama kule.
Wajua hata kama nakuwa na matatizo nilikuwa sitaki ili swala ya kwenda kuambia familia yako. Unajua mtu hata kama waoa wafa mambo yako kuyamaliza mwenyewe, lakini kwanza kwenda kuomba msaada ukweni naona ya kuwa kidogo yaleta mushkeli. Eh?
Lakini mume wangu, unajua hii ni tatizo. Ana matatizo, hakuna mtu ambaye ameyaomba. Ni amekuja na anahitaji tupate msaada. Sasa kama mimi nisipoenda kwa mama kuomba msaada, nani mwingine atatusaidia? Tunamsaidia mama yetu.
Mimi nilikuwa sitaki tu fanya hivyo, lakini kama wasema wewe mwenyewe, sawa, waweza fanya hivyo, lakini wala mimi sikusema kwamba ufanye hivyo. Kama lakini waamua wewe mwenyewe kwa leo yako na waweza kutusaidia, sawa.
Ndio hivyo mume wangu, mimi nilichokuwa nataka tu kwako ruhusa hapa ili kesho niweze kwenda.
Wewe wafanza kwenda saa hizi leo ama waenda kesho?
Mimi nitaenda kesho asubuhi. Kesho asubuhi mapema hapa nitoke ili niende niwahi kurudi na hiyo pesa.
Basi kama ni kesho takuwa hatuwezi kwenda kuongozana pamoja hapo, maana kesho ni ratiba ya huyu kwenda huko kliniki. Kwa hiyo tutafanza hivi, kama wewe waenda kule nyumbani, mimi nampeleka huyu kliniki. Wakati huo wafanya mawasiliano na mimi, kama wafanikiwa, ili tujue kabla ya kwenda kule kwa mama.
Sawa.
Ha? Sawa basi nashukuru.
Na usiwe na wasiwasi bwana, sawa? Mm. Kwa ngoja basi niingie ndani. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Lehale, eh?
Nakuomba mara moja.
Sawa, nafanza kuja basi.
Za asubuhi.
Salama, haya wamkaje?
Mimi namshukuru Mungu.
Ndio.
Sasa mume wangu, mimi ndo nimekuja kukuaga sasa pale tuliongea jana.
Ndio waenda. Sasa wewe ufunza kwenda kule, kama unafika kule wafanikiwa nipigia simu kama vile tulivyoongea.
Sawa mume wangu, hamna shida.
Sasa mimi niko hapa najiandaa nifanze kwenda huko kliniki.
Haya sawa, hamna shida. Haya baadaye.
Sasa wewe mbona waniacha?
Yaani ingependeza Ako hivi. Mama, ninagenda mimi naenda tutaonana.
Waitu. Ayo bakaisi.
Ndakugambile kila habari kili.
Haya.
We, ujue tu hapa twende wote afu waniache hivi.
Haya.
Kwani mtu tuwapanga twende wote afu mtu aondoka. Eh? Shauri yako. Nafaa msubiri mke wangu mimi arudi hapa tuenda kwa mama. Mimi. Hauna we. Usubiri kwanza wewe.
Nikwambia nitarudi kwa
Wafanya mambo ya hatari hati. Hafi hapo.
Hivi jamani. Na mimi nina kielele na kiranga jamani kama mke wa mjumbe. Yaani ili mwanaume nimeliacha nyumbani. Kwani huyu mtoto ni wa nani? Labda nijiulize hii damu ni ya nani? Hata kunifuata nyuma anifati nyuma. Kwa hiyo likifa ili toto itakuwa ni la nani? Kwani huyu ni mtoto wangu mimi jamani? Kwamba ataitwa Jona nili ataitwa hata Ramadhani Kaisiki. Si hapana. Ili toto lake sasa siendi kama linakufa life, yaani mtu hata anifati. Siendiko kama linakufa life.
Mambo marahaba, kwema? Anko yupo? Naweza kuja nikaenda kumuona? Sawa. Uko na anko?
Oh. Karibu.
Asante.
Karibu. Jisikie upo nyumbani bwana. Ndio. Ndio tena. Tena. Wewe unapiga magoti ndugu yangu. Shida ni nini? Eh? Sorry.
Samahani, unajua nimejisikia tu kupiga magoti nikuombe msamaha. Unajua nakumbuka tangu siku ile tumeonana pale mara ya kwanza, nafikiri kuna vitu nilivyoongea sidhani kama vilikuwa vizuri kwa upande wako, sababu maneno machafu nimekutolea, alafu pia
Usijali, usijali. Mimi nilishasamehe toka siku ile. Ni changamoto za kawaida tu, huwezi jua mtu alikuwa na mambo gani kichwani. Kwa hiyo kuwa tu na amani, nilishasamehe.
sawa, lakini kiukweli kabisa kakaangu, mimi nimekuja nilikuwa na shida ya kiasi cha pesa.
Kama milioni 2 hivi.
Usijali Shazi. Milioni 2 mimi nitakusaidia. Mtoto mzuri kama wewe nishindwe kukusaidia milioni 2 kwangu ni kitu kidogo sana. Wala usiwaze kwa hilo. Nachofurahi kukuona tu kwa mara nyingine. Au sio? Napenda hata unapotabasamu. Kwa hiyo ni kama bahati. Okay, usijali. Pesa utapata, usijali Shazi. Kuwa huru tu. Okay. Hapa ndo nyumbani, nafurahi umefika, sio mbaya. Jisikie huru. Shida tutatatua hizo, usiwaze. Okay. Karibu ndani zaidi. Kama hutojali, karibu ndani zaidi kwa maongezi zaidi.
Sawa, lakini hapa pia si niko ndani.
Sawa, upo sebuleni, huwezi ukaishi hapa mtoto mzuri bwana. Hii ni nafasi nyingine tena kwangu kuonana nawe. Tunaweza tukaingia ndani, tukaendelea kwa maongezi zaidi, then baada ya hapo nitakupa na kiasi chako kile, maisha yataendelea. Sawa. Mtoto mzuri kama wewe kweli uishie sebuleni Shazi. Karibu. Karibu ndani, then tutaendelea na maongezi mengine.
Sitaki jamani.
Wasikia mke wangu?
Yaani sitaki.
Wala usione kwamba mimi nafanya hivi makusudi, eh? Yafaa unisamehe mimi, nafanya hivi, Ibilisi anipitia mimi anishinda nguvu ati. Wala mama yako alipata mimi chumbani, wala billahi taufiki mimi hata Mungu aniona shahidi.
Yaani mama kubana nkuzikile bojo tina kuzika choka kioko ile mama mama ya Mungu.
Unaona?
Namune.
Hata kama kweli ingekuwa naenda kushtaki mimi nasikilizwa, nasema mimi nabakwa, mimi nimebakwa leo hii mimi mke wangu.
Ayo mama. Mama. Naomba uniache.
Kweli usilie hivyo, ujue utaleta shida wewe. Eh? Wasikia mke wangu? Sasa wataka kusema waondoka waenda wapi mke wangu? Wabaki hapa mimi tofaa kulea mtoto unajua. Eh?
Lakini nimeangalia mke mwingine jamani, kumbe hujakoma hizo tamaa. Sasa umeona kwa na mamangu kabisa, unaona kabisa hadi makali ya mamangu.
Mimi wala sijafanya hivyo. Naomba mimi hai mke wangu nisamee, wala usimwambie Shazma, usimwambie mke wangu. Eh?
Mimi nabeba vitu vyangu naondoka.
Waenda wapi? Mimi bado nakuhitaji, mtoto huyu afaa kumlelea mimi. Eh?
Yo mawe, yo mawe.
Wasikia? Mimi yeye anipata hapa nikaba mimi abakwa, mimi nabakwa. Mimi mke wangu nisamee. Mimi naomba hili liishe. Usifanye hivyo sasa. Wewe wajua hali yako hii haifai kufanya hivyo, wasikia? Utaweza sababisha matatizo mengine basi. Faa kunyamaza wala usilie sana mke wangu, nisamee mimi. Sikupenda mimi lakini yeye analazimisha kweli. Wasikia?
Mbona kama una haraka hivi?
Ah, wewe nipe mimi niondoke.
Mbona kama una haraka sana?
Tafuta tutafuta. Tushamalizana. Ah. Mume wangu, mimi nilishakwambia unatakiwa uwe sawa. Haya matatizo tumeumbiwa sisi binadamu. Unafikiri unavyokaa hivyo kila siku inakuwaje?
Wallahi unajua maswala yanitatiza mie. Unajua mke wangu, hata kama ili swala la mkuta mwanaume yeyote lazima hawe hivi. Eh? Oh, na sisi si swala jepesi, yankuta mazito mie haya.
Nilishakwambia ili tatizo ni letu wote, lako wewe ni langu mimi. Hutakiwi kuwa hivyo. Sasa kama wewe mwanaume unakuwa hivyo, mimi niwe katika hali gani? Unatakiwa muombee mama, eh? Anatakiwa tumpambanie mama.
Sawa.
Lakini naona ni zito, si haya ya mazito haya.
Sasa sikiliza. Kiasi hapo cha hela hichi, sawa? Shika. Mimi naamini hichi kitasaidia. Japo ni kidogo, lakini tunaweza kuanza na tukamsaidia mama.
Ah, wafanikiwa kumbe waenda huko eh?
Kuwa sawa basi. Mimi nataka uwe sawa mume wangu eh. Mimi nataka uwe sawa, usiwe hivyo.
Sawa sawa, haina shida.
Nainuka bana, twende.
Sasa tuende kwa mama.
Haya sawa. Twende basi na wewe.
Jeba anakuja, mbona mnyonge? Kajua nini kama nifanya mie? Ananitisha. Ngoja kwanza nitulie, sijajua kuja jambo gani. Karibu ndugu yangu Jeba. Karibu afi yangu. Mbona mnyonge? Karibu kae. Kaa hapo, kaa. Kaa hapo.
Swaiba, wajua dunia hii kuna wakati mwingine waona hii dunia kaya kuelemea mtu yani.
Kwa sababu gani?
Wajua Swaiba, kuna mtu aweza kufanyia jambo likakuumiza moyo likakusokota, halafu huyo mtu hata hukumtarajia kaye aweza kukufanyia mambo hayo.
Kitu gani ndugu yangu Jeba? Hebu nyoka, weka wazi, mimi rafiki yako.
Swaiba, pale nyumbani la nikuta jambo zito, yule mama mkwe wangu mimi, mama yake Kaisiki, konaye pale, lakini anifanyia jambo hilo
Jambo gani?
anifaa paka haibu mimi kulisema, yani yule mama anifata mimi anibaka, yani anilazimisha mapenzi mpaka kafanikiwa yani.
Kakubaka.
Hey.
Hasa una jambo la ajabu. Ah, mimi bahati kama hizo nazililia leo kesho. Mimi hata sasa hivi. Hata waje wanne mimi nakubali. Wewe jibu unaye unaniangusha. Mbona utumia akili?
Ha. Sasa Swaiba, waona hilo jambo ni zuri ati.
Hayo mbona matamu? Sio nibaki na wanaume, wanawake nikija mimi wanibaki hata ikawaje wanne, mimi niko tayari. Unaniangusha rafiki yangu Jeba.
Sasa alifanya jambo kama hilo, ona sasa hata mwanaye hajajua, unafikiri kuwaje?
Akija pote pote. Pote pote na mpunga usiote. Wewe vipi? Ah.
Swaiba wanishangaza sana. Ah, haya bwana, najua hapa najaongea labda nitapata jambo la maana. Wewe waona mazuri haya. Tutaonana baadaye.
Ah. Mimi najua anakuja kaniona. Ah, kumbe kuna jambo lingine nimestuka. Hatari.
Mama, waendeleaje?
Haruhusi kuongea huyu. Akiongea mizimu ya kwenu itamsikia. Afu atakuja kumchukua.
Haya bwana, sasa mtaalamu, kwanza nashukuru kwamba nakukuta, maana wasema siku kama ya leo wewe huwa haupo huku, lakini sasa sisi twaleta kiasi cha pesa eh? Maana ulisema fedha unaoitaka ile yote kuipata imekuwa mtihani kidogo. Sasa twaleta kiasi cha pesa kidogo, naomba utusaidie eh? Umeona hii hapa, sitaanza kutafuta hii milioni 1 tu eh? Japo wasema tulete nyingi, lakini mimi nilikwambia ngumu kupata, si tutapata hii.
Kaleteni nyingine kama hii tena. Alafu nitaanza kumtibia mama yenu.
Kusema ukweli wa haki billahi, mganga, kusema kwa leta yote mimi sitaweza, ndio maana nakwambia naleta hiyo kidogo.
Niliwaambia mkiendelea kuwawabishi hivyo mtampoteza mama yenu. Kaleteni nyingine tena kama hii. Alafu nitaanza kumtibia mama yenu. Ondokeni.
Sawa, lakini tuomba hata uanze bwana eh? Hata hanza hanza kidogo mtaalamu.
Taalam tusaidie bwana. Fanya tu hata kuanza. Baadaye ya mambo ya yaumiza kichwa kweli yani.
Sasa analeta hela ndogo ndogo hii. Sasa tutagawanaje hapo kwenye mgao utakuwaje sasa? Sema walete hela nyingine kwanza hapo tuweze kugawana vizuri. Sasa ndogo ndogo hii. Wewe mama, kaza mdomo wewe. Kaza. Alafu kwa kaza wakileta hela naweza nikakushia 200,000 ya kuondoka nayo hata sawa. Kaza hivyo sio nitie huruma. Alafu huko usijiguse guse, mimi naondoka alafu nitakuja asubuhi. Ukijigusa gusa hapo kuna nyoka hapo, kuna wadudu watakung'ata. Tulia hivyo hivyo, mimi naondoka nitakuja kesho asubuhi.
Hey, unapita na midawa yako ili uweze kumdidimiza mamangu. Kwa taarifa yako, mamangu hawezi akafa, atapona tu.
Hivi wewe unanilitasa, wewe kimtu cha ovyo ovyo hapa nyumbani unayejika nje. Yaani mimi niache kutengeneza dawa kwa ajili kutengeneza kakashwagara kwa ajili ya mtoto wangu huku tumboni. Nikae nahangaika na mama yako huyo msukule.
Acha uongo. Uchukue midawa kumpa mtoto gani? Wewe hiyo midawa umechukua ili uweze umpe mamangu afe, lakini nishakwambia mamangu huko tulikompeleka atapona na atarudi hapa. Huwezi kumuua wewe Kaisiki wewe.
Sasa kwa taarifa yako ngoja nikwambie. Yaani mama yako kwa aliko ameshakufa. Sina muda mchafu. Nakwambia. Yaani huyo kakako ni maraya typical na sina muda mchafu. Ni mama yako lishakufa huko kuzimu lishaoza. Mimi nikae kumgeuza nini?
Wewe usipende kumuita kakangu malaya. Hivi kwa unapenda kumuita kakangu malaya? Yule si mume wako yule.
Sasa unanyesha kidole cha nini? Nakwambiaje kama ingekuwa hii dawa mimi natengeneza, ningetengeneza kwa ajili ya kumpa kaka yako aache umarai.
Alafu wewe shika adabu yako. Tena uishie hapo hapo. Kama maneno yako nishakwambia wewe.
Wewe tena
Wewe
Acha ujinga wako wewe.
usinipokee wewe. Wewe.
si kukataza hati kumkalaisha mke wangu. Mbona wapenda maneno maneno kila saa wamkalifisha? Wewe umuone hali yake hii. Mtu kama hawana hali hii wamuache atulie basi nafsi yake itulie. Kwani si nishakukataza usimseme seme mke wangu hati? Ha?
Yaani huyu sijui ana akili takataka hizi tulizaliwa nalo vipi? Yaani yeye akiona kila muda nimeshika dawa zangu za kunywa kwa ajili ya mtoto wangu usalama wake. Eti nimemruga mama yako. Mama yako kule alishakajifia. Na hii dawa ingekuwa inatengeneza, basi ningemtengeneza kaka yako asilale na mama yangu. Shwai nikaburangane. Si umetembea na mama yangu wewe?
Ha? Kaka, Kaisiki kasemaje? Nimemsikia vizuri kweli? Tembea na mamake.
Wasikia nini? Wewe wampanikisha tu mtu.
Wewe utakuwa umetembea naye kweli, hawezi akasema hivyo.
Afanya kweli nini? Nyinyi mwaongea maneno ya kalaha mpaka mtu aongea vitu ambavyo sivyo bwana.
Sio kweli kaka Jeba, wewe utakuwa kweli umetembea na mama yake, hawezi akaongea hivyo kwa ajili ya mama yake.
Waniona mimi sina akili kwani? Hem, tulia.
Ah, kaka Jeba.
Mwasababisha nyie mwamlopokea mtu alipoka maneno ambayo sio.
Hivi inawezekana kweli akawa ametembea na kaka na mama yake Kaisiki? Kaingiwa na nini huyu jamani? Mbona hii makubwa haya? Yaani wewe mzee wewe. Yaani wewe babu ni una roho mbaya. Hivi unawezaje kukaa na mamangu wakati anaumwa vile? Mama yangu kachukuliwa na mizimu, unaambia kwa sababu amekufa, afu unaishi naye. Unanipigia simu, oh, njoo mchukue mama yako anatema tema mate. Mama yako anatema tema mate yule.
Tunu, mimi mwenyewe hilo inaniuma, sijapenda kitu mwenyewe hilo inaniuma, inaniuma kweli, inaniuma. Naomba unisamee Tunu.
Haikuumi. Ingekuwa inakuuma wewe usingekaa naye pale mpaka nafikia kwenye hali ile.
Kweli mimi nimefanya mistake. Hata naomba nisikize Tunu. Kule kwa mganga naomba ukamtoe. Kule kwa mganga kule polini, kwenye vichaka vichaka kule bondeni, kilenge chake kiko polini. Naomba ukamtoe. Yule sio mganga.
Sio mganga. Wewe umejuaje kama sio mganga yule?
Naomba kamtoe kule, umpeleke hospitali.
Yule sio mganga, yule tapeli tu.
Utakuwa unielewi ujue. Ule ugonjwa ni wa hospitali, wa kwa mganga. Tukimpeleka hospitali mamangu anaenda kufa.
Tunu, ule wa hospitali sio mizimwi. Mimi nakwambia. Umenielewa? Mchukue mpeleke hospitali na kuomba. Mimi nakuomba, naomba nisamee, naomba. Basi niongeje, naomba nakuomba, naomba mpeleke hospitali. Kule utamkosa tu mamako, na yule sio mganga.
Kwa kweli yule ni tapeli.
Hana hata uganga yule, yule mwizi mwizi tu. Mimi naona ukamtoe tu kule. Yule ana uganga wana wote.
Hem, nipe simu yako mama, nimpigie 45.
Yeah. Yeah.
Hii ndio namba 45.
Hiyo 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 mpigie. Fanya fasta. Ukichelewa tu mamako unamkosa.
Halo. 45. Sikiliza, naomba uje hapa kwenye genge la huyu mzee Chaku. Sasa hivi, yani fanya haraka. Kuna sehemu nataka unipeleke. Ah, poa poa.
Sawa.
Kwa yule sio mganga yule.
Yule sio.
Yeye katupigia hela ndefu.
Yule sio, mimi namjua yule.
Subiri bodaboda ije namfuata yule. Yaani ataenda kunitagua, subiri.
Towe. Hey.
Mpuuzi mmoja wewe. Pumbavu mshenzi wewe. Wajifanya mganga kumbe tapeli tu. Unakuja hapa kula hela za watu, nafikiri milioni 10 mchezo eh. Hao ndio watu ambao wavivu kufanya kazi hao. Yaani wewe ningekukamata, hii fimbo yote ingeishia kwako hii. Wewe kimbia tu, lakini ipo siku nitakukamata wewe. Hujakimbia bado.
Mwambie mwanangu, wewe sio mganga kweli, kwa sababu toka mlivyoniacha alikuwa ananiacha mwenyewe, anaenda anakula,
Pole mama.
hajawahi kunipa dawa yoyote ile, ananiacha tu peke yangu. Kibaya zaidi, naisingizia kufa kimeniuma.
Pole mama yangu, sasa huyu haufi wala nini.
Jikaze mama, tushafika hapa. Pole. Pole mama. Panda mama. Pole pole mama. Pole pole. Kajaba! Kaka Jeba!
Eh?
Kaka, mama kaanguka.
Afanyaje?
Mama kaanguka.
Sasa kuko mtulia nini kwa mtaalamu wewe?
Ukajaba kule hamna mtaalamu, yule sio mtaalamu, tapeli.
Wajuaje mtu mpeleke kule kwa mtaalamu mtu atibiwa kule.
Nimeambiwa yule sio mtaalamu, ni tapeli, anataka kutapeli hela zetu Kajaba.
Sasa tumpeleke wapi hapo ni wapi sasa unadhani?
Sasa tupeleke hospitali.
Mama, hebu amka basi mama. Mama.
Simamishe kwanza.
Hakuna ita usafiri basi atukute hapa njiani. Twende basi mama. Tulia basi mama.
Jeba. Mtoto nani yako?
Au mgonjwa mama yangu ati.
Okay, sawa. Umejiandaa kupokea majibu?
Hayuko salama lakini.
Uko salama. Okay, tunamfanyia vipimo. Ana upungufu wa kinga mwilini ambayo ni maambukizi ya virusi vya ukimwi. Usiogope.
La haula ya kuata.
Usiogope.
Mamangu aenda kufa huyu.
Na tutawapa maelekezo nini cha
Ili aendelee kuwa na afya bora zaidi na akaishi kama mtu mzima kawaida.
La.
Usiogope,
Allah. Ah. Mungu wangu alipa majaribu mimi. Hata mama humwa tena ukimwi.
usiogope kabisa, ni ugonjwa ambao hauwezi kumuondoa mtu. Sawa,
Sasa yuko salama, atapona kweli?
salama kabisa, yuko salama. Tutampatia matibabu, lakini pia tutamwanzisha kliniki. Ataanza kliniki ya dawa, na akiwa akishaanza kutumia dawa, hata kabla hajaanza, mzingatie sana lishe, apate vyakula ambavyo vinainua kinga yake ya mwili, kwa sababu vile virusi moja kwa moja vinakuwa vinashusha kinga ya mwili.
Sikawa sema hivyo sawa. Sasa tuafaa kumletea chakula, uji nini, akapata kula. Watamletea asubuhi tena. Basi sawa.
Nini kaka Jeba, si useme mama amekufa?
Mzima tu ndio, mzima.
Nataka niambie ukweli.
Daktari asema mama mzima, lakini mama aumwa mambo mazito.
Mazito yapi tena?
Daktari ananiambia mambo aumwa mama haya yanachanganya kichwa mimi wallahi.
Bwana acha kuzunguka, si useme mama anaumwa nini?
Aumwa ukimwi ati. Daktari asema hafi, hapana. Asema atampa dawa si za kufifiza fifiza, atakuwa salama tu, ataendelea vizuri, ataishi kasie. Lakini la mama na uzee huu, asema mchuma janga ule na wakwao, mama sijamtoa wapi hili jamani. Sasa hivi asema ashambuliwa na magonjwa mengi, sasa hivi wampa drip na dawa zingine. Yafaa si twende tu tumwache hapa alale hapa, kesho twaja. Fanya kesho asubuhi twaja hapa twamletea chakula, asema hivyo. Afa tuzingatie kumletea lishe nzuri, matunda mazuri apate kula. Wallahi. Lakini mambo mazito haya. Haya tufanze kwenda tu, ishakuwa hivyo tena, hamna jinsi. Maana haya mambo wanasema mtu mchuma janga ule na wakwao. Sasa mama sijatoa wapi haya mambo lakini. Fanya kwenda tu, tuje kesho hapa wasema. Sasa sitaki hapa kulia tena, hata walia tutamchulia tu. Mimi sitaki.
Yaani ifi mwenzio, natamani niingie kwenye ndoa. Yaani natamani na mimi niwe na kwangu na mimi naita mme wangu. Haki ya Mungu tena.
Hivi kabisa wifi, umekaa kwa akili yako umefikiria, unataka uingie ndoani na wewe.
Yaani nao kuangalia gawe na kaka Jeba. Yaani natamani.
Yaani sikia nikwambie wifi, hizi ndoa hizi ndio maana kuna majumba, ndoa zina mambo mengi asikwambie mtu. Yaani kuna ambao wapo kwenye ndoa wanatamani watoke ndani ya ndoa, alafu nyinyi mlioko nje ya ndoa mnaitamani ndoa. Wifi asikwambie mtu haki ya Mungu.
Lakini wewe mume wako anakupenda bwana.
Unajua tunaweza tukawa tunaishi vizuri. Alafu sasa nikwambie, kuna wengine unakuta yani anaweza akawa na matatizo na mume wake, lakini ikawa siri yake yeye na mume wake. Umeona? Lakini huwezi jua ndani kuna changamoto gani anazokutana nazo. Haki ya Mungu. Lakini mimi nakuombea tu Mungu ifi yangu, hata usiwe na wasiwasi. Sawa? Mimi nachoomba Mungu tu upate mwanaume na wako kukuoa ambaye mtadumu, alafu hamtakwazana.
Inshallah. Mauzi yenyewe kama hayo. Kuna sikia sasa mikelele.
Mimi mwenzia anishtue huyo wifi yako. Akishasikia tu mnaanza kupiga stori watu, mnacheka. Yeye analianzisha huko. Nimeshamchoka.
We mwache si tuendelee na stori zetu. Yaani hapo wivu tu. Kwa sababu niko na wewe, basi ndo atafanya vituko humo, ili mradi tu nitoke.
Ongea hadi lugha za kwao, lugha ya kwao leo ataona leo hamna wa kumjibu lugha ya kwao.
Lakini mbona kama analia sana?
Kweli nini bwana, na wewe unamjua huyo mambo yake, mara ngapi anatufanyia hivyo vituko hapa? Mara ngapi anafanya hayo mambo, apiga mikelele kidogo uchungu, uchungu gani alokuwa nao hapo? Ah.
Ngoja nikamwangalie kwanza. Wifi vipi? Hivi unamaanisha au ni masiara yako?
Wifi yo. Ah! Iwe nafa mama yo. Eh. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Yo mawe. Haki ya Mungu mawe.
Mama, chupa mpasuka. Wifi, huyu anaumwa kweli. Ana uchungu wifi, haki ya Mungu nakwambia. Mpaka chupa imepasuka.
Nini?
Chupa imepasuka.
Wewe, sasa umpigie Jeba. Hii
njoo kwanza.
Ungempigia mpigie basi. Hapa.
Ngoja nikampigie.
Nguo ziko wapi, umekaa wapi?
Wewe angalia huko. Mungu Baba. Alo, Kajeba. Naomba uje nyumbani haraka sana. Wifi Kai anaumwa. Kapatwa na uchungu. Ndio tuko nyumbani, njoo sasa hivi. Aya, basi watatukuta. Aya.
Sasa mbona chafu hizi? Hivi kweli Kaisiki nguo hivi chafu hivi ndio unafulia kweli jamani kweli?
Sema chafu hilo.
Beseni ndo.
Beseni ya kasema nikanaunga yo.
Sasa kwa Kaisiki tumpeleke kwanza kulaumiana mpaka kesho.
Ngoja sasa.
Kona hiyo.
Jamani,
Usijilegeze hivyo.
Anje. Sogeza mguu.
Twende basi jitahidi.
Yo mawe na hapa yo.
Jamani, yani.
Oh. Oh.
Lile beseni pale juu. Lile wewe.
Hapana hiyo lapo chomo yo.
Utaanguka sasa.
Nguo chafu kweli hivi jamani.
Yo mawe yo.
Yaani muda wote siku zote angetuambia basi hata nguo zimezagaa ovyo ovyo kuna
Taratibu, taratibu hapo.
Hivi kweli jema, siku zote naona shindo hata kuniambia mke wangu msaidie mwenzio kufua nguo hizi, ona nguo ilivyokaa ovyo ovyo ndani.
Acha basi malawama. Twende basi, bajaji kwa hapo nje naja nayo kabisa.
Bwana twende nayo.
Bajaji kwa hapo nje naja nayo. Twendeni basi. Twende basi. Twende. Wewe dereva, sogeza kwa hapo basi. Njoo kwa hapa dereva. Nani hapo taratibu basi.
Mmemchelewesha sana. Kwani mlikuwa mjui tarehe za kumrudisha?
Sasa karatasi zote akaa nazo yeye.
Mmechelewa sana. Sasa aje kuanzia juzi. Tarehe zimepitiliza. Mmechelewa sana, lakini haina shida, tutaangalia namna gani ya kumsaidia. Chupa ishapasuka. Ndio kwanza tumwaishe rudini kwanza.
Fanya jikaza basi. Jikaze sasa. Endelee.
Samani, nani mama Kaisiki? Samani kidogo. Sasa mke wako ana hali mbaya sana, inabidi tumfanyie operation, kwa hiyo tunakuomba uje usaini.
Sawa.
Sasa tumejitahidi sana kuokoa maisha ya mama na mtoto, na kwa sababu mlikuwa mmekwisha kuchelewa, mama alipoteza sana maji, chupa ilipasuka muda mrefu na amepoteza sana nguvu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ndio hivyo, Tumempoteza. Poleni sana. Poleni sana.
Tawashindwa hata kumwokoa hali yake akapumua, mke wangu.
Nimejitahidi sana lakini imeshindikana. Poleni sana.
Kaniacha mimi.
Poleni sana. Na Mungu awatie nguvu. Pole sana kwa taarifa hii na Mungu awatie nguvu.
Huyu mzee atakuwa wapi? Leo ni siku ya tatu namtafuta simuoni na afungue genge. Swaiba.
Eh,
Sa vipi haya nakutafuta hata siku mbili zote. Naenda kule gengeni haupo, naja huku wafunga mlango kumbe wajifungia ndani. Nini sasa Swaiba eh? Heba.
nauma Jeba.
Kawauma wasema na kupeleka hospitali. Basi twende hospitali kwanza eh?
Jeba, wewe rafiki yangu kipenzi sana.
Eh.
Kuna kitu nataka nikwambie. Naomba unisamehe.
Sawa, mimi kusamehe kwa nini sasa eh?
Naomba unisamehe Jeba. Naomba unisikilize. Nimetembea na mama yako, nimetembea na dada yako Tunu, nimetembea na yule mama mwingine bonge bonge yule. Yule mwingine wewe anaongea kihaya. Naomba unisamehe, afa mimi mwenyewe nimeathirika. Naomba unisamehe Jeba.
Haula kwati.
Na yule kwa mganga, mimi ndo nafanya mambo yote, mganga sio mganga, tapeli tu. Naomba unisamehe.
Wasema nini wewe? Wanitania ama waongea kweli ati? Eh?
Jeba, kweli rafiki yangu, naomba unisamehe mambo yote nilifanya, naomba hata Mungu naye anisamehe, watoto nisamehe, naomba unisamehe.
Msubiri kwanza wewe mzee. Sikiliza. Eh? Utembea na mama yangu afu asema kuwe wa mwasilika. Kwa hiyo wewe wafanya yote hayo, mimi Swaiba yako anifanyia hayo chako eh? Kwani nakukosea nini kubwa mimi waamua kunifanyia hivyo eh? Na wajua kabisa alafu ukimwi watembea naye kweli. Kwa hiyo wewe uniulia mimi dada yangu, waniulia na mama yangu, wataka wote watu wote wamalize wewe kweli chako eh? Kwani walifanyia hivi mimi? Umeamua mimi kunifanyia hivi kwa nini wewe chako wewe mzee unajua walifanyia mimi waniumiza kweli, wanitetemesha moyo mimi walifanyia hivi kwa nini wewe mzee chako wewe? Ulikuwa waoni watu wengine na kukataza mimi chako usitembee na watu hovyo, watembea kumbe wafanya makusudi waueleza kusudi ili waue wenzako chako. Mama yangu haumo hiyo hai mimi wafanyia hivi kweli chako wewe? Wewe chako wewe kwa nini wafanyia hivi eti? Eh? Wewe mzee wewe. Wewe chako. Swaiba. Swaiba. Sasa wakaa kimya, mimi nilikwambia tu hasira zile kweli waniumiza. Sasa kwa nini wakaa kimya? Eh? Wewe chako mimi nilikuwa kutania tu Swaiba. Ati. Mzee chako. Wewe chako. Ah ah. Sasa wakaa kimya wakuwa ndani hivyo alafu ndo nini sasa? Eh? Chako waniacha sasa mbona mimi nilikuwa nakusamehe ati eh? Aenda huyo. Eh? Hakuita wajumbe hapa. Eh?
Wanangu, nimewaiteni, nina machache nataka kuongea na nyinyi. Shazi mwanangu, nakupongeza sana kwa moyo uliokuwa nao, moyo wa upendo, moyo wa uvumilivu. Umevumilia mengi tangu ndoa yako mwanangu, mikiki kibao umepitia, lakini bado umejipa moyo konde. Ni wanawake wachache sana anayekubali kumlea mtoto wa mwanamke mwenzie akiwa na hali kama hiyo na udogo kama huo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, naomba uendelee na moyo huo.
Usijali mama. Asante, hata usijali mama wangu.
Kitu kingine ninachopenda kuambia wanangu, naomba mniwie radhi kwa yote niliyoyafanya kipindi cha nyuma. Nilijiona bado mdogo na kufanya mambo yasiyostahili. Nimehangaika huku na huku, matokeo yake nimeenda kubeba magonjwa hata yasiyoeleweka. Hiyo yote ni tamaa yangu wanangu. Nimewatia aibu sana, nimewadhalilisha Jeba. Kwa hiyo niko hapa wanangu kuwaomba msamaha. Sikujua hata ninafanya kitu gani. Ujana ulinizuzua, nikasahau kwamba nina watoto wakubwa ambao wanastahili wafanye hayo, lakini sio mimi. Kwa hiyo niko hapa pia kuomba msamaha wanangu.
Yaani mama wale sina shida. Unajua saa hizi nasikia nafsi yangu baridi kabisa. Yaani twaishi hivi twacheka kwa furaha ya vizuri.
Mama, kiukweli kabisa mimi nikutoe hofu katika hilo, kwa sababu binadamu jinsi tulivyoumbwa, kama hujakosea bado hujajifunza. Kosea ili ujifunze, japo hakuna mtu ambaye anapenda pia kukosea. Kwa hiyo mamangu, wewe ondoa shaka, ondoa hofu, sisi tushaacha yamepita, yani hatuyafikiri kabisa. Sisi tumeamua sasa hivi kuwa wapya, tutaishi tu kwa amani mamangu, hata usiwe na wasiwasi.
Nashukuru wanangu kwa kuyajua mapungufu yangu na mkayapokea. Nashukuru sana mama Shazi. Tunu, Tunu, njoo.
Hii nini sasa mama? Aenda wapi huyu sasa naye?
Nini hichi mama?
Wanangu, sina budi kuambia kuwa mimi sasa kuishi hapa basi. Acha nirudi nyumbani nikaendeleze maisha yangu ya nyuma. Niwaache na nyinyi mfurahie maisha yenu, mumlee mtoto wenu kwa upendo. Jeba, mlee mke wako na ujauzito wake, mlee pia mwanao. Acha mimi na Tunu turudi nyumbani. Kwanza mji kule unabaki peke yake, watu wanashindwa hata kutuelewa. Sioni hata kinachonifanya ning'ang'anie kukaa mjini kwa kweli.
Ah, mama si sawa ati tuongea haya mambo ya mazuri tu, mbona tuishi kwa amani saa hizi hamna shida yoyote. Waamua kuondoka maana yake nini mama? Yaani kama vile waona kinyongo weye. Eh?
Unanikosea mamangu, kweli kabisa mama, unanikosea kabisa mama. Unaona jinsi nilivyo, hali yangu unaiona mama. Angalia, nina mtoto mdogo sasa hivi mama. Mimi tegemezi langu liko kwenu, tegemezi langu liko kwako na kwa wifi yangu. Hivi mama, mkisema muondoke, mniachie huyu mtoto mimi, mniache katika hali hii mama, mboni mnazidi kunitia simanzi.
Mwanangu, nilichokigundua katika maisha, undugu mzuri ni ule wa kuja kutembeleana, lakini sio wa kukaa sehemu moja kila siku mnaonana mnapishana. Huo sio udugu. Hautachelewa kutofautishiana maneno, kutupiana maneno, kuzozana. Huo sio udugu. Ni bora niende nikakae mbali, mimi nitakuwa nakuja tu kuwaona mimi na Tunu.
Mama, unanikosea mama, unanifanya hata nikumbuke mama, unanifanya hata nimkumbuke Kaisiki. Mama, kweli tulikuwa tunaishi kwenye maisha ya shida, lakini tuna upendo kwa sababu tuko pamoja. Mama, nini unataka kuifi?
Hiki ulichokiongea mwanangu kimenigusa sana. Ni kweli hali yako sasa hivi sio nzuri na mtoto bado mdogo, Jeba anaenda kazini. Kwa hiyo mimi kwa vile nimeshaaga nitaondoka, acha niondoke. Ila Tunu itabidi abaki hapa ili muwe wote. Au unalionaje hilo? Mnalionaje?
Lakini mama, kweli utaweza kwenda kama mwenyewe?
Mimi nitaweza, mbona sasa hivi nina nguvu tofauti na kipindi kile ambacho nilikuwa naumwa. Sasa hivi naweza kufanya kazi zangu, kama nitazidiwa nitarudi.
Kama hivyo sawa, ngoja mimi nibaki na wifi.
Mama, mama, mimi sitamani hata uondoke.
Hapana wanangu, nitarudi. Ipo siku, mwezi au mwaka, mimi nitarudi tu. Acha niende, nimeshalipanga hili.
Mama walai, lakini mama
Nawapenda sana wanangu, niko pamoja na nyinyi. Tumerudisha begi lako ndani,
Mama,
sisi haba sasa mama bwana.
msilie, nitarudi siku yoyote.
Mama lakini Wala hata mimi basi hata nikufikishe kwa stendi. Leo hili ndio la mama ati.
Acheni tu, nitaenda, nitachukua pikipiki
Hapana mama, mimi nakupelekesha mpaka stendi, mimi sikuachi mama yangu aende mwenyewe ati ya.
Basi mimi nirudishe ile ndani tuongozane pamoja.
Liache hapo hapo.
Nadandia.
Mama, hata tuenda stendi mimi sikuachi mama.